Ni dili nono, dili kubwa ambalo kila mtu inawezekana akawa na mshangao, milioni 100 na usheri 120.
120.
Umekuwa ni mtu ambaye unapokea madili mengi sana. Hebu niambie, unawazidi nini unawazidi kitu gani watu wengine?
Yeah. Watu wengi, wasanii wengi wakipewa kazi hawafanyi kazi, ila wanachukua fedha and then wanaenda kufanya mambo yao mengine, watu waliowapa hela wanawadharau. So ni tofauti na mimi. Mimi nikipata kazi kama hii utaona piga beti taipeleka katika level nyingine, na piga beti wataona utofauti. Yes.
Umekuwa mtu ambaye uko karibu sana na Diamond Platnumz. Mwanzo umelizungumzia swala la Hanstone, lakini pia umegusia kwamba Hanstone alikuwa akiandika nyimbo za wasanii wengi.
Yeah.
Moja kati ya sababu ambayo inasemekana Hanstone
Sio kweli. Yeye ameshindwa kuvumilia.
Ndio.
Amekuwa uvumilivu umemshinda, ameona eti anaweza kutoboa. Lakini alikuwa ameshaandaliwa fungu kubwa zaidi ya milioni 300 nadhani kwa ajili ya kumboost.
Ah?
So kitu pekee ambacho Diamond anasema bana, mimi nashukuru Mungu anaweza kuwa ameniepushia. Unaweza kuona unasaidia mtu mwingine baadaye anakuja tena kuanza kugeuka na kufanya vitu vya hofu.
Ndio.
So ukisoma kwa ule dogo sio kumpa kichwa, ni wa kumfanya Diamond amsamehe, amuonee huruma, amsamehe, ampe nafasi nyingine, nafasi ya pili. Yes.
Ni kweli saa ya Diamond imenunuliwa kwa gharama ambayo umeizungumza?
Ni kweli au sio bwana, na hiyo ambaye anabisha au sio bwana, vitu vyote vipo, marisiti, kila kitu. Kuna mtu anasema eti risiti gani ya mkono? Yaani unajua mtu hajafika Marekani, alikuwa ni mwehu.
Yeah.
So unajua mtu ni mwehu.
Ndio.
Waliopo Marekani hawabishi, wewe uko huku unabisha. Au sio bwana, ni mtu akili kichwa ni kibovu. H Baba, Mwijaku ni watu ambao wameshachanganyikiwa.
Ndio.
Mtu ameshavurugika kichwa kabisa. Ukimwona H Baba ni mtu ambaye macho yake kwanza yanacheza cheza hivi, ni kama kichwa hakijakaa vizuri.
Ndio.
Na wakisikia madili kama hayo tuna sign ndio wanachanganyikiwa kabisa. Juzi Mwijaku alisign pale dili, oh, eti nimepewa na gari na kila kitu. Wale jamaa mimi nilikuwa nawajua.
Ndio.
Au sio bwana?
Hao ambao walisaini na Mwijaku.
Nilikuwa nawajua. Au sio bwana, mambo yao ni ya ujanja ujanja. Sasa mwisho wa siku ni kwamba gari hakuna nini, hali ni mbaya. So that enough. Au sio bwana? For me I'm happy for that.
Baba Levo, Baba Levo. Kuna mtu anaitwa Ustazi Juma na Musoma. Amekuwa akimdisi sana Diamond. Ni nini hasa Diamond alimfanyia Ustazi?
Kama kweli ule mzee anamdisi Diamond, basi ule mzee ni mwehu. Nendeni mkamwambie. Kama kweli anamdisi Diamond, basi yule mzee ni mwehu.
Baba Levo kasema. Ndio.
Au sio bwana? Kwa sababu sisi leo tunataka tumdisi yeye.
Ndio.
Au sio bwana? Alipigisha watu magoti na kila kitu. Zile laana ziko zinamrudia. Au sio bwana? Ndio yuko anayeuka.
Ndio.
Anasema Diamond anafanya show kwenye grocery.
Amelaaniwa.
Msanii anatakiwa kuwakilisha kimataifa, sisi ni Harmonize, lakini
Sawa. Amefanya show wapi Harmonize? Amefanya wapi kama sio Shishi Food ya kule?
Umeonekana Baba Levo. Sasa unaenda wapi? Hatujamaliza bwana.
Sasa tunakuja
tuko na wewe.
Unaenda wapi? Sisi tuko na wewe, unaenda wapi?
kunishambulia kwamba Baba Levo amesambaza picha zangu za uchi akatupeleka polisi na kila kitu tufungwe. Kwa hiyo sio mimi.
Wewe una shida yote na Harmonize?
Mimi sina shida na yeye, ndo alinishambulia mimi. Mimi sina shida naye yeyote. Sio bana. Lakini kitendo alichokifanya cha kujifanya kwa kunisingizia video ajichukulie mwenyewe, au sio bana?
Ndio. Ndio, ndio.
Wajishuti wenyewe, alafu mwisho wa siku atupe eka eka na atumie viongozi wa polisi kuweza kuenda kututangaza sisi kwenye nani. Hilo ndo ambalo lilinikera sana.
Hilo jambo lilikuudhi. Yuko nchini Marekani na anaonekana akifanya show.
Atarudi soon. Show zake zinakuwa ni show zake zinavyo promoter hawezi kuvumilia yale mambo.
Hii ndio gari yako umekuja nayo?
Umekuja nayo?
Ah?
Piga beti hapa.
Hao nipiga
Bwana piga beti hapo. Hii gari ukiangalia ina thamani ya bei gani?
milioni 900.
Wewe.
Tunaweza tukapanda huko. Tupande basi na sisi.
Hamwezi kuenea humu ndani.
Hata mimi nikikaa.
Mko wengi, mko wengi, mko wengi.
Hata mimi nikikaa huko.
Sasa hii ni pikipiki, ni gari,
Baba Levo.
Hii ni gari.
ni
Baba Levo. Unajua imefikia hatua sasa hivi umeshakuwa kama boss. Unajua 120 ni hela nyingi sana kibongo bongo.
Yes. Yes, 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 yes.
Kwa nini unaendelea kuwa chawa ndugu yangu, isifikie hatua sasa hivi na wewe uwe na chawa wako?
Mimi Diamond ni shabiki wake, kwa kunitoa kwa Diamond haiwezekani ndugu yangu.
Ndio.
Kwa
Kama kuna mtu yoyote anafikiria anaweza kunitoa kwa Diamond, hilo haliwezekani.
anafeli.
swala sio kuondoka kwa Diamond, swala utengeneze na wewe empire yako.
Mbona kama
Sasa umeshakuwa mkubwa sasa.
Empire ninayo, nina wasanii wangu, soon naachia video na kila kitu. So all in all, kumsupport Diamond sitoacha, au sio bana? Na Wasafi sitoki mpaka nifukuzwe.
Na wakukufukuza ni nani? Diamond.
Labda Diamond mwenyewe anifukuze, aseme bana Baba Levo sikutaki. Kama Diamond niko naye sitoki pale, ndugu yangu mtani.
Umebahatika kuisikiliza albamu ya Alikiba?
Nimeibahatika kuisikiza albamu ya Alikiba na ni nzuri, inatosha, au sio bana? Kwa hiyo aendelee na mambo yake, kwa sababu yeye mwenyewe hatusupport mambo yetu naye. Anataka sisi ndio tuwe vielele na nini.
Na wewe utakuwa kiherehere.
Na mimi sasa nimeamua ndugu yangu, kama mbwai mbwai.
Wakigoma mwenzio.
Sawa, lakini mimi mwenyewe nakiomba ni support, napata madili, lakini hata kusema hongera labda. Ajifanya ndio kiherehere. Sasa subiri. Bana Sogelea,
Chuma inaondoka.
Chuma inaondoka hiyo.